Bana.
Unataka nini kukundi?
Tulia, tulia.
Niko na credit.
Unataka mbona hii story umeshikilia sana? Yaani shida yako iko wapi?
Tulia bana.
Toka.
Kaka.
Pitu ni ya nini? Ama kuna switi mpya inaitwa hivyo ni mimi sijui.
Ah.
Mbona nafaa kumeza pitu?
Achana na hii story.
Am I speaking with Amani? What is your relationship with Rogers? Pitu ulikuwa na meza ya nini?
Siongee na
Ongea na amani, naongea na
Shut up, I'm
amani bana.
amani ya.
on call.
Ongelesha kwa wives.
Bana usiniongeleshe. Mimi nitakupiga mabare hapa saa hii.
Anajua ongea na bibi yako. Muongeleshe, anataka kukuongelesha.
Excuse, barini. Naulize, kuna kanisa natafuta SDA iko huku chini?
Una maps kwa simu?
Kanisa SDA hapa.
Eh? Ah,
Kanisa SDA
Una Google Maps kwa simu?
ni ile sina data.
hapa, not really. Kanisa SDA iko hapa kweli?
Sijui.
Oh, iko?
Sijaiona SDA huku.
Oh, na kuna pali naweza pata congregation kubwa hivi kidogo.
Yeah.
Pali kuna watu wengi cause actually niko na noma kidogo na naenda nikitafuta support ya subscription tu mambo ya YouTube.
Congregation yeah. So unataka congregation ya yaani mahali kuna watu wengi.
Si kuna shule.
Natafuta subscribers. Unajua watoto wa shule hawana simu.
Kuna watu, ploti.
Ah,
Hapo siwezi nikakusaidia.
kweli, kwa hivyo siwezi saidika huku chini. Ah, sasa simfanye hivi.
Oh, sorry.
Oh, pole madam. Sasa simfanye hivi basi eh.
Sorry.
Ah, since nimepatana na nyinyi mnaweza ni subscribia niende zangu at least niseme mulinipatia direction different.
Tuna subscribe nini?
Ni YouTube tu.
Nini?
Okay, channel yetu inaitwa Gucci Nemwel.
Unafanya?
Content tu za street, kuuliza watu maswali, alafu bado watu wanapatanga gift ya pesa.
Okay.
Na hiyo pesa inakuanga pia ni mob, inakuanga ni 5K 5K.
5K.
Ukisubscribe.
Ah, nikiuliza maswali hiyo ni swali mzuri pia madam ameuliza. So 5K inakuanga ni maybe mkinipatia time munisikize, alafu pia nyinyi muni advice, hapo ndio mnapata 5K.
Yeah. Oh. So tukisha nini ukisha tuuliza maswali tume
Mkizipass mnapata 5K.
eh.
Na pia kuna vile since it's a big team, mkiperform vizuri wananiambianga niongezee watu 2K 2K kila mtu.
Oh. Eh. Eh.
So mnaonaje? Mnaweza nisubscribe mkipitia mcheki kweli?
Tunaweza tutaonyesha kwa simu yako kwenye
Yeah.
Oh, nionyeshe?
channel yako.
Ai.
Wacha niwaonyeshe. Si unajua huku nje kuna trust issues. So wacha tu niwaonyeshe.
iPhone. Naona subscribe iPhone.
Hmm?
iPhone naona
Ah, nile natafuta support ya online. Unajua support ya online haibaguangi, ni kama unaona.
Okay.
So unaona tuko na 81,000 subscribers.
Yeah. Hao watu wa nini?
So we are targeting
Au ma content creators wanakuanga na mambo mob. Unajua mimi naogopa.
kweli. Naogopa sana.
Eh, anakuanga.
But sasa hii yetu ni legit cause bado tunapeananga pesa.
Na
Na hii economy.
Ni viewers. Hebu imagine madam, 81,000 subscribers, kila mtu akinitumia 500. So unaona hapo hivyo tuko mbele.
Mtu akisubscribe atakutumia do.
Okay, most of them wakisha subscribe watu watch wanakuanga interested, so they invest in you. Nyinyi sasa wenye nawaongelesha.
Oh.
So unapata wananitumia do, wananiambia ni aje Nemwel, ingia kwa street, uliza watu maswali, then after umeuliza maswali, wapatie gift ya pesa wakizipass. Ni kama tu challenges za kawaida tu.
Sisi ni umeuliza maswali zote ama
Sawa, lakini
Ha?
uko na zingine?
Ah, sijaanza, nilikuwa tu na explainia so that nyinyi pia mnaweza amua kama mnaweza participate.
sasa tuko na haraka.
Ni maswali kuhusu?
Hii ni kwa
Relationship, imagine. Hata si ati map ya Kenya sijui ni maswali tu za relationship.
unajua
Because unaona kama nyinyi, by the way, niliona mkiwa huko chini, nikaona mnashikana mikono, nikasema hao wasiponipea direction lazima niwapatie the challenge.
eh.
You get the money. What do you see?
So tukupatie direction.
Ah,
Hata mkinipatia, since mumenipea time, unajua wanasemanga time is money.
eh.
Since mumenipatia time.
What we do, juu hata sisi tuko na haraka kiasi mahali hapa tunaenda.
Okay.
Hatutachukua masaa mingi sana, labda tuende turudi kama bado utakuwa yere.
Kweli. Sasa unajua shida tunatoka
Ah, babe, ngoja. How much?
5K 5K na bado mnaweza pata 7K 7K kila mtu.
Kwa maswali? Hebu tuonyeshe hiyo pesa. In case kiumane tujue uko na hiyo pesa iko wapi.
Kweli, pesa iko M-Pesa.
Eh, ladies with money. We, napenda pesa lazima uonyeshe kwanza.
Wanapenda pesa. Wacha nimuonyeshe M-Pesa balance ndio amini.
Lakini
Acha niingie kwa nini, kwa app eh. Unaona? Hiyo V1 siko sawa. Kaka, wewe najua unaamini. Unajua wanasemanga ladies need proof.
yeah, ladies must go. Hiyo nayo ni ukweli.
So madam, si mconvince tufanye tu maneno mbio mbio.
Shukrani.
Babe, tumpe hizo dakika naitisha.
Yeah.
Tumpe hizo dakika naitisha tumalize hii. Tena na hiyo 5000 yake juu ni kaa pesa inamsumbua. Tumwekee vizuri.
Sasa unajua vijana wadogo wadogo. Fanya aje? Umesema wewe ni content creator. Nemwel.
Okay, sasa hiyo acha nitafuatilia hizo nini zako. Nikipata ziko sawa. Hii ndio njia yangu.
Kwa hiyo ndio njia yako.
Eh, hii ndio njia yangu. Yeah.
Sasa ufanye hivi, tuache na subscription tafadhali.
Ndio ni subscribe.
Tafadhali.
Okay.
Kusubscription. Tumeona channel, tuta subscribe
Si
Yeah, nita subscribe.
usijali.
subscribe pia tu support.
Ay, pia nitamwambia.
Kweli?
Mm.
Si asa ni asa jua.
Okay, mnaonaje sasa si we try the challenge?
Yeah, mambo iko sawa.
Lakini juu
Utaharakisha kidogo.
Haina shida, haina shida, haina shida, lazima tu nitaharakisha kwa sababu pia nyinyi mnajua time yenu ni ya maana.
It will not take time. Yeah.
haya.
So subscribe.
Msubscribe hiyo.
Au utaangalia?
Nitaangalia nikifika kwa nyumba, sina data niacha nifike kwa wifi.
Okay, but mumeshika jina
Mm.
Yes, umesema Gucci.
Gucci Nemwel.
Nemwel.
Gucci Nemwel.
Yeah.
Mhm.
Sawa tu.
Iko sawa.
Nitaangalia hata hizo nini content tunafanya.
Kweli?
Yeah, nitaangalia.
Okay, tutashukuru sana and as always feel welcomed hata sasa hivi vile tunaongea.
Mm.
Okay, sawa.
So actually mi record hizi vitu because lazima tuzi present.
Thank you.
Na record as in
Okay, niko na mic.
Mm.
okay. Oh, hii ni mic yenye umebeba.
Alafu pia
Unajua nashangaa kwani.
So umekuwa ukirecord?
eh?
Umekuwa ukirecord?
Ah, bado bado bado.
Unajua nashangaa.
Oh.
Oh.
Unajua lazima nijiintroduce na mkubali ni record cause nisipo mtani fine. Naweza kuliwa 100,000. Siku hizi ni kunoma.
Acha.
Haya.
So lazima nijiaddress, nikishajiaddress mkikubali we start it.
Sasa nilikuwa hata ungeniambia umenirecord, ningetumia hiyo opportunity. Yeah.
Oh, ungenikula pesa lakini let me tell you, hata ukikula haramu hautaenda mbali.
Ai. Ningetumia hiyo opportunity. Bro, hii Kenya ya saa hii. Ai.
Hata haramu itakupeleka mbali.
Ya mbali. Hiyo haramu ndio inakupeleka mbali.
Kweli?
Yeah.
But yangu iko na laana. But hii yenye tunawapatia haina laana juu ni ya the viewers.
Mm.
Okay.
So nilikuwa naambia na record, niko na mic, alafu tuko na kamera iko pale juu.
Mhm.
Ndio ule pale.
Niko kwa kamera.
Ah, hajaanza. Hatuwezi record bila idhini. Ndio ule pale kaka, nataka mumuone.
Oh, sawa.
Mumuona?
Oh, huyo jamaa.
Mm.
Eh.
But now ni kulingana na profession, unajua mimi ni mtu wa serikali. Sifai kuonekana kwa kamera sana.
Oh, watu si mind. Unajua pia watu wa serikali wengine wakikuona watapata courage, watasema yenyewe kweli serikali inatufunza positivity.
Na unajua serikali inaangalianga. Unajua tunaweza ongea hivi tuangalie tuongee. Unajua sisi kama nini wanaume, nitaongea hivi niingie mambo ya politics na nipatikane niko side moja, na hiyo si serikali haitaki hiyo.
Aha. Kweli.
Yeah.
Watu si mind, hii si siasa, hii ni mapenzi, love.
Unajua hata mapenzi.
Na ni advice tu.
Mm.
Kwa naona madamu wako vile ana smile, naweza kuuliza kitu kama
Advice.
Okay.
ulimpata aje? At least wenye wanawatch wako single wanasema kama alipata wake base ya mtura, wacha nikatafute wangu.
Okay. Ati pesa ya mtu.
Kuna wenye chai waongelesha wakasema walipatana kwa mtura.
Ah.
Na pia kuna viewers walini text WhatsApp wakaniambia ni aje au walipatana kwa mtura. Imagine nilienda mtura ya 50 nikapata mpoa. So show yetu guys, it means show yetu ina make sense, ina work.
Mhm.
How comes we don't know?
Msijali, sisi tunaitwa
Ama wewe ulikuwa
Upcoming.
sisi si upcoming, sisi ni ongoing.
ni hapa?
Oh.
Like tunaendelea kugrow pole pole.
Ah, sawa. Ndakufuatilia bro.
Haya.
But at the same time naweza sema upcoming, we are the upcoming content creator, so msikuwe na wasiwasi.
Yeah. Sawa.
Naona umezoea wale wa juu?
Tumezoea wale wa juu. Eh. Eh, the top eh.
Okay, msijali kweli.
Tumezoea hao.
Tutawapita soon. Ama ni aje? Team Nemwel, Team Strong.
Inshallah.
Tutawapita.
Mm.
Anyway, unaonaje?
Okay.
Si tuongelee pale kando. Kindly, kwa sababu hapa naona distractions ni mob,
Ni sawa, hakuna shida.
Yeah.
kama ule karibu anguke na baiskeli na unga. So tuongelee tu pale kando at least ikuwe fiti, si ndio?
Haya. Mm.
Sawa, lakini I hope haichukui time juu. Unajua na mahali nafaa, unajua si unaona niko na mrembo. Takaa aje kwa kamera hivi? Ah,
Na tusimame tu kule kweli.
masaa ni mbaya. Yeah.
Acha tusimame hapa juu pia distraction mob.
Okay.
Alafu pia sitaki pia, unajua huko pia tunachomwa najua sana. Madam, simama tu kule. Kaka, simama tu hapa katikati.
Hapa katikati.
Mimi acha nisimame hapa kando at least tuzungumziane, si ndio?
Okay. Sawa.
Mm.
Okay, so maybe ningependa kuwajua majina.
So niongee nikijua niko kwa kamera. Lakini sikuwe kitu mbaya yenye inaweza niharibia, unajua.
For now,
Hii ni Nairobi.
Haiwezi kuharibia. For now ni kitu simple, eh? Ni maswali tu nauliza vile nimewambia, alafu nyingi huwa na text WhatsApp.
Okay. So, yeah.
So hata wewe ukiwa fan wetu ukisha subscribe with the time, hata madamu unaweza kaa hivi useme Gucci aliniambia iko hivi na hivi na hivi, hebu acha nimwambie
Mm. Mhm.
Yeah.
akienda interview aulize watu, mtu wako asipolala kwako siku mbili unafaa ufanye nini?
Yeah.
Si mnaona ina make sense?
Yeah, ina make sense by the way.
Mhm.
Yeah.
So maybe tuwajue majina then tuendelee na show.
Kwa majina naitwa Ken Rogers.
Ken Rogers.
Yeah.
Okay.
Mimi ni mwalimu.
Ken Rogers na ni mwalimu, si msanii.
Ah, mimi ni mwalimu bro.
Wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu. Ndio maana naogopa hii mambo ya kamera kidogo.
Kweli?
Yeah.
But usimind.
Wanafunzi unajua Hizo mambo za mtandao, wanafunzi wako huko, watu wangu wa job wako huko.
Kweli.
Sasa inakuanga mchanganyiko. So yeah, ndio maana sipendangi.
Usimind.
Yeah, but kama si kitu mbaya tunaweza endelea.
But iko sawa. Kumbuka show yetu tunauliza tu swali simple.
Kama ni swali haina shida.
Na kutrend mara nyingi tuna trend.
Hiyo. Yeah.
So imagine una trend kwa njia mzuri. Si unaona you are the good image kwa society.
Mm.
Kweli.
Madam, tuambie tu jina yako pia tukujue.
Nikipeana moja iko sawa.
Iko sawa, bora uko comfortable. Unajua mwenye mali ndio kusema.
Tubaki tuna zuri.
Yeah.
Nzuri.
Mhm.
Okay, karibuni sana kwa show yetu.
Asante.
Asante.
Alafu pia nashukuru sana kwa kunipatia chance at least kuongea na nyinyi.
Okay, sir.
So mi hupenda kujua sana watu naongelesha walipatanaje, how did they meet kama wapenzi?
How did we meet?
Okay.
Nataka kujua venye tulipata.
Mi nakumbuka niseme.
Okay. Acha tuambie, si ndio?
Yeah, ladies first. Hebu mwambie venye tulipatana.
I met this handsome man over here akiwa kwa gari. Yeye ndo alistop after kuniona.
Okay.
Said hi. Nikaamua nisikuwe mgumu pia kubali juu pia situation. Unajua mara ya kwanza ilikuwa niende juu ya pesa alafu nikafall.
Oh, okay.
Eh.
So mulimeet kwa gari.
Yeah, alikuwa ametoka hii super iko hapa tu. Hata tunaenda hiyo super tu.
Okay.
Mahali tulipatana ndio tulikuwa tunaelekea.
Oh. Okay.
Yeah, alikuwa ametoka yake shopping, mi ndio hiyo.
Kurelieve memories.
Mi ndio hiyo nilikuwa nimeenda kufuele.
Oh. Umemsikia kaka?
Kweli.
Anasema mnaenda kwa hiyo supermarket ku reveal the memories.
Kurelieve, si reveal, relive.
Aha. Au ku relive the memories.
Yes.
Okay guys, hapa kuna mchanganyiko. Umeenda ku relive the.
Yeah, the memories.
Memories.
Yeah.
Oh, that's amazing.
Mm.
So that's how you met.
Yeah, that's how we met.
I guess ni wewe ulishoot shot ama ni yeye?
Ilikuwa tu kama kawaida ni mwanaume.
Hapana.
Haiwezi nika vitu
Guys, si kama kawaida, siku hizi vitu zimechange.
Si unaona kama mimi ndo nilisimamisha gari nikamwambia shukisha.
zilichange lakini
Eh, unaweza mwambia I like your rims.
Hapana, no, that's unladylike. Okay, yes, unaweza compliment.
mtu asikudanganye kijana. Umeoa? Eh, ndio unapanga kuoa.
Mimi ndio napanga kuoa.
Utangoja mwanamke akusimamishe kwa hii barabara utashangaa.
Kweli?
Ah, utangoja bro.
Mwambie tena.
Wa, guys.
Utangoja bro. Ati akusimamisha kwa barabara ati kuja nimekuona nimekulike. Saa ngapi?
So in short, we are the ones to shoot the shot.
Yeah, it is meant to shoot the shot, huh?
Ah, sijasema hivyo pia mimi,
Okay.
Yeah.
sijasema hivyo, sijasema.
Wacha tupe maoni yake, juu hajasema. Tuambie tu maoni yako madam.
Okay.
Sijasema hivyo, saa zingine pia as the lady unaweza amua you should, I think. If you perish, you perish. You never know, anaweza kubali, anaweza kataa.
Oh. Okay.
Kama umependa mtu si uende tu mwamini. Naye amesema lazima pia kuwe mwanaume.
We. Unajua hiyo inaletanga swali, eh?
Kweli?
Unajua mwanaume ukisikia kuna ati dedi amekwambia ati anakulike. Ah, yeah, I think twice.
Think twice. Ama think thrice.
Hii ni mchezo ya town bro. Ni mchezo ya town hii.
Juu tufikiriangi hivyo.
Yeah. But yeye ashasema na yeye ni is a lady.
Kweli? Kweli. Na tumesikia
Anajua, yeah.
she's a lady. And for the ladies, tumejua secret yenyu. Kumbe if you perish, you perish. Na sisi men tunasemanga kaende kaende.
Kaende kaende.
Kweli? Ama hazirelate?
Eh.
Ni ukweli, ni ukweli.
Eh, sema mambo yako.
Kaende kaende.
Mm.
Kakikubali sawa, kakikataa.
Achana nayo.
Step.
Sawa.
Kaka, ulimpendea nini mpenzi wako?
Ah, wacha nikwambie. Siku tulipatana, unajua kuna hiyo first sight ya mwanamume. Kuangalia. Wewe unaona?
Sifai kuona guys, watatuonea alafu mkiwatch mtaona kwa comment section.
Mimi nimeuliza tu.
Guys, maoni.
Macho yako haijafurahia ukituona tukikuja hivi, macho yako haijafurahia.
To be honest, nimefurahi kuwaona
Sawa.
Kutuona.
nyinyi wawili.
Wewe wacha mambo yako.
So tuseme ulimpenda at first sight.
Yeah, first sight tu. Venye tu alikuwa ametoka hivyo super akikuja hivyo.
Okay.
Yeah, nikaona ah, wacha nijaribu. Na ndio hivyo nikateremsha kioo yangu ya gari.
Kweli. Okay.
Kafanya venye wanaume hufanya. Ah, sisi.
Guys, alifanya
Hapana, hakuniita
Hakukuwa na mambo ya sisi. Yeah, mwanaume ni on. Yeah.
Oh, pipi.
bas.
Okay. Madam nioni ilikuita.
Mm. Ati unaniita naka mbuzi ati nigeuke.
Wewe, acha nikwambie bro.
Hawezi?
Acha nikwambie.
Si imagine siwezi geuka ukiniita mbona nigeuke?
Itafika time yako ya kuoa.
Ah.
Mwanaume ni on.
Okay.
Yeah.
Hata ya nduthi iko sawa. Guys, si tuko na nduthi sai. So nikikupigia oni ya nduthi usipite.
Unaona hiyo on inafanyanga mtu.
Hapo ndio unatugeuzia maneno. Hatujasema hivyo, hatujasema hivyo.
Hii sisi enda nayo ushago.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
So in short, at least unaona kaka umetuchanua. So for the single men watching our show, washajua. Si lazima ufanye
Ah ah.
Susu gani? Ni on.
Na kama ni pipi isikuwe ni ya nduthi.
Pip pip. Pip pip mtu lazima atageuka. Kwani hataki ni.
Hii inaweza kuwa ya nduthi, you know love is blind.
Oh, love is blind.
Love is blind. Oh.
On kitu haina on ni baiskeli.
Bas, hadi
Baiskeli nayo ina on.
Kuanzia nduthi.
baiskeli iko nayo yako kabel.
Okay.
Hiyo ni
Lakini love is blind, unajua pia hujui taste ya mwanamke ni gani.
yeah, ni kweli.
Naye anaweza sikia bike ageuke aone wow, nafurahia kenye naona na ameniita.
Kweli. Karibu nishangae, karibu nijiulize, bora inaguruma huwezi kosa mpoa.
Mm-mm.
Kumbe guys, kuguruma si hoja.
Hapana, tusiseme hivyo. Hino ni kupatia watu pressure huko nje.
Ati bora inaguruma lazima
Bora inaguruma huwezi kosa mtu.
never.
Hapana.
Kweli.
Ah.
Kwa hivyo unaweza kosa.
Unaweza kosa mtu.
Okay.
Mm.
Ningekupea example ni venye
Personality.
Mm.
mimi ni naogopa serikali.
Kweli. Hautaki kutupia example?
Ah, hapana. Nimeogopa po.
Anyway, tunafurahia bado, at least mumetuambia mambo kidogo na tuna learn from it na tunafurahia, si ndio?
Hii mambo ya sibaya. Okay. Yeah.
Mhm.
So mmekaa kwa muda gani by the
It's heading to 2 years sahi.
Like 2 years. Yeah. We are about, eh?
2 years.
Yeah, counting, we're counting still.
Yeah, we are about. We are about 2 years.
Okay.
Yeah.
Ah.
Anniversary inakuja. Mtatualika ama vipi?
Takubalika.
Anniversary ni yetu wawili.
Ukikuja.
Waninga wawili. Lakini unajua sisi kama Team Strong tunapeananga gift.
Eh. Yeah, oh.
Kipata mnapendana ukweli, tunaweza waletea flowers,
Mm.
Yeah.
some chocolate kidogo, alafu tuko na card.
Okay.
Kama wa printing, tuko na mtu anaitwa kama wa printing.
Eh.
Kazi yake inakuanga ni kuprint hizo ma gift cards tunawaletea.
Na hiyo. Eh.
So tukiwaambia mtu invite, that's what we mean.
Ambia anze kazi.
Anze kazi.
Ambia anze kazi.
Mm.
Okay, tarehe ni lini?
Nitakwambia.
Utaniambia.
Yeah, nitakwambia.
Okay, namba yangu iko, unaona hapo kwa channel, hapo kwa bio.
Eh. Eh.
Namba yangu iko hapo, just pick it, ni text. Niambie ni aje the guy you met kwa show yako, anniversary
Mm.
Kuja anniversary.
ni kesho.
Harusi, anniversary mbona kuja harusi, eh.
Oh, harusi? Okay. Wow, it seems hii relationship ni amazing.
Iko na ups and downs zake but we are working through it, eh.
You're working through it.
Mm.
So juu madam amesema ups and downs. Wacha tuambie ni downs gani ishaikuwa downest. Karibu iwatenganishe.
Ati sasa iko. Okay, anaweza nini?
Hapendi kusikia.
Wacha kaongee.
Ongea.
Yeah.
Kaongee. Kaa.
Pole, pole.
Madamu, unajua nasikianga ladies wakiitwa kaa wanasikianga mzuri.
Pole.
Hapana. Kaa, hapana.
Eh, bro, hapa hii jua yote ni mingi.
Hiyo nani kunibiliki? Kaa.
Jua ni, by the way guys, jua ni mob, eh?
Jua ni mob.
And for that case guys, kama unatuwatch na uja subscribe na uja like hii video, kindly just like the video, at least watu wetu wajulikane Kenya nzima, worldwide, na watu wapate advice yenyu.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Ilikuwa aongee, wacha aongee sasa.
Okay.
Anakuanga mgumu saa zingine kuambia kitu.
Ati mgumu.
Anakuanga mgumu kuambia kitu. Mnaweza kuwa kwa nyumba mmeargue. Tubishane tu. Lakini uzuri ni tuta work through it, tutaelewana mwishowe. But I think hiyo ndio shida so far
Eh,
Yenye umeona, umenote.
yenye nimeona eh.
Okay.
Anakuanga mgumu saa zingine kuambia kitu. Like heri nimwambie ikuwe ukweli lakini aende a find out. Arudi aniambie I'm sorry. Wewe ulikuwa unasema ukweli.
Oh.
Hii inaweza leta shida.
you know what? Mmesema Nemwel. You know what? As a man, mwanaume hafai kuongea sana. Si unaelewa hizo? Mwanaume hafai kuongea sana. Kuna vitu zingine unaangalia unanyamaza. For peace to reign. For peace to reign.
Kweli.
Yeah. Ukisema nyamaza nyamaza, hiyo ni kawaida ya wanaume.
Kweli.
Yeah.
So yeye amesema upendi kuambiwa, of which guys, I think hiyo ni poa. Unajua most of the men wanapenda kuambiwa fact before wa find out wenyewe. Sijui for the ladies kwenyu iko hivyo pia? Like mnapenda kuambiwa before mfind out?
Mm. Yeah. Yes.
Oh, you like it, eh?
Okay.
Yes.
Okay, kaka.
Eh?
What about you? What's your point?
Hiyo kuambiwa before I find out. As a man,
Utamwambia na asisikie.
Oh.
ukishaambiwa wachana maneno hata ya kufind out. Ya ishi maisha yako. Ukianza hii maneno ya kufind out, utakufa hapa na pressure.
Oh. Kweli. Natafuta ya kosi.
Na mbona unifanyangi hivyo basi?
Bro.
Eh, noma. Kwa hivyo kufanyangi hivyo?
Eh?
Anifanyangi hivyo na anaongea anajicontradict hapa sana.
Mm-mm. Mm-mm.
Mwambianga atasikia aende a find out, arudi aniambie yenyewe.
Oh, okay.
Ilikuwa ukweli.
Kaka, just be transparent.
Eh.
Usifanye for the camera. No, because mara nyingi watu wanaifake huwa wa make it kwa show yetu.
Eh, eh,
Tunatakanga watu tu wa true.
eh.
At least we get everything, tunapata details.
I'm very true. I'm very true.
You're very truthful.
Lakini ana advice from the lessons zenye tume go through eh.
Oh, okay. Inafaa tupatie hizo.
Anaongea from experience eh.
Kweli?
Anajua sasa ukiambiwa si lazima ufind out.
Yeah.
Eh, kwa hivyo
Yeah.
So for instance tuseme
unaambia.
Yeah.
kitu kama 5 years from now, mnaona what are your plans kwa relationship?
5 years from now. Ndio hata si tunafaa kuwa na wedding in the mid next year.
Okay. Mid next year.
Yeah, mid next year kuna vitu bado tunapanga panga. So after that wedding ndio tutaona.
Okay.
Yeah.
So bila hiyo harusi hamwezi ongea mob.
Unajua kabla hujavalisha mtu pete, unaweza ongea mob na mambo ikuje. Sijasema itakuwa.
Oh.
Nimesema tu inaweza kuwa.
Ya Mungu ni mengi kweli.
Ya Mungu ni mengi.
Ama hapo tutasema ni ya shetani ndio hutokea.
Ya shetani pia hutokeaga, but ya
Kweli.
Lakini na Mungu ni mingi.
Mungu pia ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
Yeah.
Na tunashukuru sana.
Huwezi jua venye Mungu amepanga huku mbele.
Ni kweli, ni kweli.
Si unaelewa? Yeah.
Madam, hiyo ni maoni yake. According to you, 5 years from now, what are your plans as a lady kwa hii relationship?
Venye amesema after hiyo mambo ya juu saizi already tunaishi pamoja, labda saa tuanzishe familia. Alafu from there we'll go as pole pole hivyo juu sasa siwezi anza ku yes naweza plan, but pia venye amesema vitu zinaweza anza kwenda
Segemnege.
Yes, mega.
Okay.
but kitu yenye tuko assured ni harusi, familia.
So unajua ukishawekea mtu ring, mambo sasa inakuwa sawa.
Oh. Okay guys, hapa juu ni kwa kina ndoa. By the way, tuko na viewers wanachukia, wanaogopa kwa kina ndoa. Naonanga tu kwa comment section wanasema.
Hata mi nasikianga hiyo mambo ya kwa kina ndoa. Naisikianga sijui.
Kweli.
Unajua anasema, unajua.
Niliwaulizanga kwa kina ndoa ni kwa kina nani, wakaniambia kwa kina ndoa ni kina nyinyi sasa. Naona? So inamaanisha nyinyi ni kama you are heading to that point.
Sika tunaelewa hii kitu tofauti.
Aha, wewe unaelewaje kaka?
Mimi naelewa kwa kina ndoa ni kwa mtu.
Kwa mtu? Hata mimi nilikuwa naelewa, ndio nakwambia channel yetu ni poa by the way. Vitu kama hizo utakuwa una learn.
Oh.
Juu nishaiulizana live, eh? Niliulizana kwa video. Something funny, watu walinireach kwa DM wakaniambia kwa kina ndoa it means love and relationship.
Okay.
So kwa kina ndoa kwenyu kunaendeleaje?
Tuko sawa.
Uko sawa. Sasa hiyo umeelewa kwa kina ndoa.
Tuko sawa.
Si ndio?
Tuko sawa.
So for that case nataka tufanye hivi.
Tuko sawa. Yeah.
Since mko sawa, kaka utashikilia tu hii mic hivi.
Yeah. Hii mic. Okay.
Mimi nataka nisonge kando.
Sisi walimu hatujawahi elewa hii maneno.
Mjaelewa hiyo.
Tumezoea ile kubwa ya address watu.
Oh, okay, ya parade.
Yeah, ya pale.
Na siku hizi kuma improve, walimu mko na mic kwa parade.
Kwani shuleni ulikuwa mnaongea aje?
Kwani wewe mlikuwa mna addressiwa wapi?
Sisi kwetu ilikuwa ugali ya mwalimu imuokoe. Aongee na nguvu kila mtu asikie.
Kila mtu asikie. Ni kama ulisoma
Hiyo ndio ilikuwa kwetu.
Hiyo ni mwaka gani?
kitambo.
Hiyo ni watu 04 huko.
Ulisoma kitambo wewe. Ulisoma kitambo.
Ni kitambo.
Ni kitambo sana.
Okay, so tufanye hivi.
Everything. Yeah.
Acha nisonge kando, niwachie chance, mwambiane sweet words.
Okay.
Si 1 minute itawatosha madam?
Mm.
Na mkumbuke the viewers need to learn from it. 30 seconds, 30 seconds, mpeane sweet words, mambo yote ikuwe sawa.
Okay. Oh.
So that will be okay. Acha nisonge kando.
Wewe unakaa mjanja. Unakaa mjanja.
Mbona umekaa mbali?
Nikukaribia.
Niambie sasa.
I love you.
Nakupenda.
I love you. And I hope everything will be fine. Tupange hii mambo yetu ya wedding iende through, hiyo mambo ingine ifuatilie.
I am hoping for the same thing too and I love you more.
Yeah.
And I hope venye tu relationship yetu iko so far iendelee tu hivyo. Bila maneno mingi.
I love you.
Love you too.
Uko sawa.
Tumemaliza, unaweza kuja.
Umemaliza?
Ni nini hadi hujaisikia hadi unaenda mbali hivyo?
Unajua viewers wetu ndio wanakuanga wameniwekea masharti.
Okay.
Alafu unajua ndio my bosses.
So hawataki kuona.
Hawatakangi kuniona part yenye kuna romantic moment.
Okay.
Guys, by the way, mbona mtakangi nikuwe part kuna romantic moment? Watatuambia kwa comment section.
Oh, wana kuregulate.
Lazima unregulate. Unajua tajiri wako akikwambia usiingie saa 2, ingia saa 1 inabidi.
Okay.
Mm.
La sivyo kweli?
Hata sisi tuko na matajiri huko. Akikwambia leo nataka kufanya hivi hivi na hivi. Hivyo.
Utafuata.
Ya lazima ufuate.
Naona, so inabidi tu tunawafuata, tunajua vile kuko.
Ni kweli.
So kuna point ingine ya maana sana ningependa tufanye.
Mhm.
Since naona kuna mapenzi, mumepelekana home by the way?
Yeah, is what I'm planning to.
Mm.
Na.
Nataka nimpeleke, unaona nini hii mwezi watoto wakifunga. Yeah, alienda mara ya kwanza lakini ilikuwa sasa ni mazishi. Najua mazishi watu hawajuanangi sana.
Oh.
So ile full introduction ndio nataka nimpeleke.
Maanisha watu wa home kuna vile wanajua hii face.
Yeah, wanajua hii face.
Okay.
Yeah.
Madam, nataka usalimie ni mama mkwe ama ni nani?
Watu
Utaangalia tu kamera yetu, utume salamu kwa watu wawili ama watatu na uambie they subscribe to this channel. Si ndio? Same same hata tuma kaka, wewe umeenda kwao.
Yeah. Najua watu wa kwao.
Unajua watu hajajibu swali guys.
Najua.
Ameenda kwenyu?
Kwetu, pia alikuja lakini ilikuwa family gathering. Sasa pia mimi sikupata chance ya kumintroduce vizuri juu singechukua spotlight na haikuwa siku
Yaani hatujapata hiyo chance
Oh.
yangu.
vizuri.
Mm.
Hatujapata hiyo chance.
Umemsikia? Hakupata chance ya kukuintroduce vizuri. But angechukua spotlight.
But
Meaning guys, hao wana understand kitu wanafanya. Kwa unajua mara nyingi unapatanga watu wako na shida ya mtu ana date mtu wake lakini ako worried. Kwa nini hajajiintroduce kwao ama hajaintroduceana kwa wenye?
kwa wenyewe.
Mm.
So unapata hapo hivyo kuna vile yeye anaichukulia apendwi, but in real sense ni procedure. So yenyewe mko na protocol fiti.
Mm.
Okay, wacha tuwasalimie at least wajue leo Team Strong wana host watoto wao, si ndio? Tanza na nani, kaka ama madam?
Ladies first.
Ladies first.
Hamuelewangi mara. Yeah, ladies.
Itabidi unajua kuna wengine wanasemanga men before. Na bado kuna wenye wanasemanga what a woman can do.
Mnageuza hii syllabus. Mnageuza hii syllabus nyinyi watu hawajaoa. Inakuanga ladies first.
Ladies first.
Ladies first.
Okay.
Yeah.
Mkioana atageuza serikali, itakuwa my man before. Si ni kweli madam?
So, wacha tufike hiyo stage ndio sasa nitakuja tena nikuambie venye experience venye kumeku.
No men lead, women follow.
Kweli?
Yeah. Yeah, wacha.
Okay, we'll be waiting.
Yeah.
Kaka, tuma salamu basi.
Hmm? Sasa salimie.
Tuma salamu. Wasalimie tu.
Niwasalimie. My in-laws wangu. Aya. Acha nitume salamu kwa my in-laws.
Okay.
Najua nime kamera sijazoea sana.
Haujazoea?
Sijazoea hii mambo ya kamera sana.
Usimind, watakuona vizuri sana.
Mimi ni yule nimezoea choka ABCD.
Chokaa. Okay.
Aya. Sasa habari zenu?
Uko mshy? Wacha madam aanze. Maybe utapata courage.
Madam.
Nimesalimia in-laws wake na marafiki wangu wote home. Subscribe to the channel. Mm.
Kweli. Wabonyeze kidude. Guys, subscribe to the channel, click the notification bell, select all. Very, very important so that tukipost mnazipata video kwa notification.
Kenye amesema.
Kaka, umepata courage?
Nimepata courage.
Wasalimie.
Yes, my in-laws. Hapo mko sawa. Tuko hapa na Nemwel. Naomba muende kwa channel yake, msubscribe, mlike, mcomment.
Kweli.
Ako na teachings poa sana.
Kweli.
Yeah.
Kweli. Kaka, juu story, acha nikupe mkono. Congratulations.
Asante.
Nimeona madamu wako akilead the way, you get the courage. Ni kweli?
Ah, inalingana.
Inalingana.
Unajua watu wa we ukizoea, inalingana mahali umezoea. Yeah, huyu ni yule mwalimu ni kuanzia asubuhi ni kwa nini
Darasa, chokaa, marker pen zote.
hizo ndio vitu nimezoea. Mambo hii mambo ya kamera sijazoea sana.
Kweli.
Yeah.
It is okay.
Unajua ni mzuri mtu aseme ukweli yake.
Ni poa.
Yeah.
Na unajua pia ni poa ku speak out, at least the viewers kuna wenye wanapenda kujudge, wasikujudge.
Yeah. Yenyewe ni ukweli, msinijudge tafadhali.
Si ndio? But usijali.
Tafadhali.
They won't judge you.
Okay.
Uzuri ni watu pia understanding sana.
Yeah.
Madam, hiyo time mmekuwa kwa relationship, changamoto gani ishaikuwa biggest na mkashindwa kuisolve ama mlisolve aje?
Sidhani tushaikuwa na changamoto kubwa. It's hadi nianze kushuku hiyo. Lazima inakuanga kugombana, mwagombana wapendanao sasa, but hatujaikuwa na hiyo situation that big so far.
Okay.
Mm.
So ni kugombana tu.
Unajua,
Ni ile tu kuargue the normal arguments tunasolve.
yeah. Unajua nini Mr. Nemwel? Unajua palipo na watu wawili hapakosi changamoto.
Kweli.
Yeah, lazima ikue vitu tu tudogo tudogo. Lakini you have to know how to solve them.
Oh. Kweli.
Yeah.
Na gani ishaikuwa the biggest yenye iliwaletea shida kuicontrol?
Tuko kwa kamera.
Oh, hamtaki kuisema? But pia ni mzuri, unajua?
Though hakuna ile biggest, hakuna ile biggest. Hiyo time nimekuwa naye vitu ziko sawa.
Unatucheza?
Ah.
Mwalimu unatucheza?
Ah ah. Ah.
Guys, mwalimu anafikiria tuko CRE.
Hawachezi, naambia ukweli, mbona
Kweli?
Yeah, ama unaweza waambia muulize kama iko.
wadanganye sasa? Si nimemwambia the same thing.
Yeah.
Kweli.
Yeah,
Mm.
But anyway guys.
for the 2 years we have been together, no serious problem.
Okay.
Yeah.
Ah,
No worries about that. Kama ni hivyo, tutasonga tu nao vile.
Kweli.
But kama si hivyo pia tutajua tu guys, si ndio?
vile iko.
Because actually hii inakuanga ni the spotlight, eh? Once uko kwa show yetu ukizungumza uongo, tuko na ma DCI, na si DCI wa DCI, DCI kuna watu tu wanaangalia hivi sahii washajua nani ana cheat.
Yeah. Ah.
Unaona?
Wanaangalia tu hivi wanaona.
Eh, wakiangalia tu hivi wanaona.
Hao watu wako hao.
Eh, so kama sahii guys, nani ana cheat? Wa, na feel wanasema ni mimi.
Inaweza kuwa ni wewe.
Naweza kuwa ni mimi.
Inaweza kuwa ni wewe.
Kaka, umesema aje mtu wako?
Hawadanganyi. Mtu wangu. My wife to be.
Your wife to be.
So, she's my wife.
Okay.
She's my wife.
Your wife to be.
Yeah, so this is my wife to be.
Guys, hapa si my future wife, wife to be.
No, no, no. Wife to be.
So liwalo na liwe ni wako.
Ni wangu.
Madam, wewe umemsemaje pia?
My love.
Your love. Wow. Si tu confirm. Naweza tuconfirmia tu tujue.
Haina shida. Haina shida.
Yaani lazima uconfirm. Yaani hii show yako hii.
Eh,
Hii nitakaa chini niangalie.
kweli.
Juu
Angalia, angalia cause ni mzuri, transparency matters a lot, eh.
ni ukweli.
Eh, guys, msishangae kuna mtu wangu washa anapita. Hajatulipa advert but amejiadvertise by force.
Ha? Hakuna ama haya, andika namba basi.
Unaweza mpea tuandike namba.
Andika namba.
Wewe shika, andika yako.
Andika tu namba. Hiyo haina stress. Hakuna haja nidanganyane.
Hadi sijamaliza.
Acha tuone.
Hiyo hapo hakuna.
Well, guys, ni kweli ameseviwa wife to be.
Hiyo hakuna stress.
Lakini ina emoji. Mbona ina emoji?
Okay.
Nataka niweke emoji. Niweke basi.
Ya heart
Aweke emoji.
Niweke emoji.
napata.
Niweke emoji.
Okay, madam, wewe mbona umemsave hivi? Ama uko sawa na hiyo jina kaka?
CML inamaanishanga my love nini?
No, karibu nishangae. Unajua ML inaweza maanisha mlo.
Acha niweke emoji.
Ati bado ni mlo, I mean. But inamaanisha my love.
Kweli?
Eh,
Okay, guys.
acha niweke emoji. Hapa hapa tu, hapa tu. Nitakumbuka nayo. Unajua kwa hii show yako. Nitakumbuka nayo nilikuwa show fulani.
Ilikusaidia ukamu-edit. Si ndio?
Nilikuwa show fulani
Ah.
na hapo ndio
Ulipata jina nzuri.
siku ya anniversary nimeongeza content kwa siku ya anniversary.
Kweli? Okay guys, so show yetu ni very very important. Na pale tunaelekea tuko fiti. So far tuko na 8 points out of 10.
8.
Tunaona tunajaribu.
We are very bright.
Very smart in fact. Alafu bado kuna vile mnaendana guys, ama mnaonaje? Acha nisonge kando. Tuangalie tu viewers
Sasa
Yeah.
watoe maoni.
unatuchocha sasa.
Ah, ni kweli, si kuchocha, ni kweli. Cause ingekuwa
Kuna venye unatuchocha pia.
Asante.
Unajua nikiwa approach niliona kulikuwa na couple inawafuata. But wewe jiulize, why did I approach you?
Si wewe tuambie unataka congregation.
Inaitwa Nyota. Nyota iliwalocate ikasema Nemwel approach hao wenye amevaa black.
Wewe acha mambo yako wewe.
Na nikasema ni aje, wacha ni wa approach and at least size mnaona tuko sawa.
Eh, okay.
So
Tuko sawa.
Yeah.
tumebakisha 2 points, tujue kama hii pesa ni yenyu.
Okay.
Na inakuanga very very simple.
Ehe.
Since tushaangalia story na vile mmesave na madam, unashikanisha?
Na nataka kuona ni swali gani unataka kuuliza hiyo points mbili.
Oh, hizo mbili. Okay, actually hizo mbili ni challenge tu. Si swali.
Yeah.
So far swali zote mmepass, so imebakia challenges mbili tu.
Yeah.
Na hiyo challenge inakuanga uprove mtu wako, approve mtu wake.
Yeah.
Na sasa maybe since mara nyingi watu uko sana, mimi nakujanga hapo katikati kama nani mtu wa kuprove to the viewers. Unaona? So you have to prove some point. Na the point ni simple.
Yeah.
Kaka, naona madamu wako vile ako hivi.
Yeah.
Vile uliniambia wewe si unaona. Sasa kama yuko na wewe, lazima kuna wenye wanao.
Kwenye wenye wanaona.
Na kama kuna wenye wanaona, kuna wenye ashampatia patia namba. Madamu, umepewa ngapi namba?
Na nani?
Umepeana namba kwa watu wangapi?
Wapi?
Kwa barabara tu maybe.
Hakuna, nakuuliza hivyo juu hakuna tumepatia nani.
Sure. Hakuna?
Eh, eh.
Kaka, umeteremsha kioo mara ngapi baada ya kummeet?
Yeah. No, nilifocus on one. Yeah, I just focus on one and that is fine.
You focused on one.
Yeah.
Sida ikiteremsha.
Venye niliteremsha kioo na nikapandisha.
Ukapandisha na ukaweka super glue. Aha.
Si akishukisha niko hapo kwa passenger seat hapo.
Dhani kama nita
Oh, hapo tu kando.
Eh, akishukisha tunamuona si wote. Sasa najua
Okay.
security very tight.
dia haezi.
Kweli.
Security very tight.
Okay, so guys, akiteremsha labda ateremsha akitafuta hewa.
Si rahisi.
Bas.
Wow, that's
Kama kwa
Ati
amazing.
drive through akibuy chakula.
akiteremsha, ati
Kweli?
Ah.
akitafuta hewa.
Ukitafuta tu hewa, hewa ingie, then unapandi.
Yeah.
Na sasa kaka nikuulize, before yeye, kuna wenye maybe ushaikuwa nao, are you still in contact?
Yeah. Not really.
Not really.
Hakuna wenye hata unawatumia pesa?
Unajua mwanaume ukisha focus, una avoid disturbance. Yeah.
Disturbances una avoid.
Una avoid disturbance.
Na hakuna yenye maybe unawaspoil.
Yeah, you are, ukitaka maisha mzuri, focus on one line.
Okay.
Yeah.
Focus on one line.
Focus on one line.
Naona madam vile anakuangalia, I think she'll need proof of that.
Ah,
Si ndio madam?
Mm.
kwani haizi ni tunaendanga kila mahali, ukituona hivi tunaendanga hivi, tunafuatana.
So fanya hivi. Mnafuatana ama mnaambatana?
So labda nikienda shule, yeah, hapo ndio sasa.
Okay. Na ukienda shule uko naye ama
Ah, shule sasa, si mimi naenda shule kufanya mimi naikuwa na job.
unaenda job? Na yeye anakuanga na shughuli ama ako mtaa?
Yeah, kuna shughuli hapa na pale, yeah, zenye anafanya.
Kweli?
Yeah.
Madam?
Kwa hii maisha huwezi kaa tu.
Kweli.
Yeah, so lazima nitamtafutia shughuli hapa na pale.
Niko na feeling madam labda ashaipeana namba.
Mimi kweli?
Ama rafiki zako ashaipeana namba. Are there chances?
Viatu niliblock.
Oh, so a strange number you block.
Mm. Block.
Where?
Hi, nilipewa namba na nani, can we be friends? No.
You block it.
When you're a gent, a woman, and okay, they can be friends, but as they say outside intention ni zile zile ni
But there is no need, unajua
Kweli? Okay.
Ni lion in a cage anangojea tu chance.
there is no need ya kushikashika manamba mambo.
Kweli.
Mm.
Aitumie vizuri.
Mm.
Na akipata chance atatumia vizuri ama kwako ni no.
Ah, mi sijui hiyo sasa.
Haujui hiyo sasa?
Sija experience hiyo sasa sijui.
Okay, guys, inamaanisha kwa wenye anamjua keep on chasing. Ama sasa situfanye hivi basi.
Hapana. Stop.
Kama hutaki wa kuchase kaka, naona anaingiwa na wasiwasi.
Mm.
Nani?
Wacha tuprovie kitu kama maybe hakuna lady sana atumianga pesa, at least yeye kutulize roho. Si hapo itakuwa sawa?
Sawa. Mm.
Hadi kama kuna ladies na watumianga pesa. But unajua sasa kutuma pesa inamaanisha unapenda mtu.
Inaweza maanisha unataka huyo mtu ama kuna deni unalipa, ulipewa kitu.
Yeah.
Lakini niko na swali.
Okay.
Unajua M-Pesa, ladies number anaweza kuwa alibuy kitu kwa shop nini?
Yeah, kitu kama hiyo unaona.
Usiangalie M-Pesa, kama ni kuangalia, angalia labda hadi WhatsApp ama contact.
But pia madam, unajua pia ni mzuri ujue anatumia duka gani. Unaona? Labda anatumia duka za ladies, ladies, ladies. Hiyo inafaa ikupatie some signal. But tukipata ni a man, a lady, a man, ndio maybe.
Na wenyewe. Mm.
Alafu unajua si kila mtu hutaka tuingie WhatsApp. That's why tunaangalianga
Unajua?
Okay.
transaction.
Hiyo sasa ina make sense ukisema hivyo.
Oh. Sasa mi sasa hii acha tunakuuliza tu.
Ni sawa, feel free.
Unajua ukitaka kubuy kitu umeenda kwa duka, umepata ni lady ndiye anauza, si ndio? Juu nilishauziwa kwa duka ingine yenye lady ndiye alikuwa. Sifai kununua kwa hii niende kwa ingine.
Aya, wacha nikujibu hiyo swali na swali.
Okay.
Kwa siku unaenda kwa duka mara ngapi?
Ah, siwezi sema ati mara mbili tano. Nikifeel nataka kuchukua kitu, si nitapitia pale. Sasa venye tunaenda hizi ni maduka zote ziko hapa. Si nikifeel kuchukua kitu.
Utaenda tu.
Si ati kuna time nitafeel.
Ni kweli. Sasa usijali. Sasa tukiangalia kama kuna lady anajirudia rudia sana, inamaanisha duka ni ya karibu na nyumbani ama karibu na job, si ni kweli?
Mm.
Kuna ile iko karibu na gate, ile iko karibu na gate, kuna hiyo iko ziko mob. Yeah.
Usijali. Ata confirm tu. Kama ni aje madam.
Mm. Mimi najua tuko kwa hizo duka.
Unajua?
Mm.
Okay guys, hapa mapenzi imeshikana.
Sasa ni area.
Ni area.
Sasa tuko area sasa, si anajua. Si hata anaendanga kwa maduka.
Sasa tumprovie tu ni duka, hakuna kitu ingine.
Mm.
Unaonaje?
No problem.
Si ndio? Unaweza toa tu simu tuingie kwa transaction. At least I confirm.
Ya M-Pesa.
Sasa hata naona anaangalia mfuko.
Ya M-Pesa. Transaction ya M-Pesa.
Hata kama kuna Airtel Money guys, kuna wenye pia anatumia Airtel Money.
No.
Tunaweza angalia M-Pesa, tuangalie Airtel Money, then tujue.
Okay. Problem. Kama ni M-Pesa hii transaction ni kitu, hiyo transaction kwa nini?
Tuangalie, si ndio?
Ni kitu ya kuficha inafanya.
Sasa cha tuone. And guys, hii jua ni kali, so kindly subscribe to the channel. Next time tukuje show na mwavuli. Sasa madamu ungekuwa umeshikiwa mwavuli, ameshikiwa mwavuli.
Si hapo unajua tunakuja show.
Hamkuwa mnajua?
Unajua sasa
Umesahau umetusimamisha tukienda.
Lakini nasema
unajua
Ah.
sasa hii mungekuwa mmeshikiwa mwavuli kwa sababu
umetusimamisha pale.
Wewe. Wewe ndio unafaa kujua kama unakuja na watu show na kunajua kuja na mwavuli.
oh mimi okay.
So next time tukipatana, yeah, tuseme itakuwa
Eh. Ah,
Haina shida.
transactions kuwa na mwamvuli za watu ya kupea.
yeye akuwe na mwavuli. Kana anatusimamisha ni yeye akuwe na mwavuli.
Msijali, nitakuwa nayo, lakini unajua nasemanga jua saa zingine ni vitamin D.
Yeah.
So you never know, maybe hata ikali inategemea na kichungi guys, inategemea na filter yenye uko nayo kwa ngozi.
Hata ikali. I hope hautani attack juu ya balance yangu.
Unajua hao ma content creators sasa.
Balance? Ah, zi. Hatuwezi kuattack na wewe ni special client.
Mm.
In fact, you are the VVIP kwa show yetu. Alafu next VIP ni the viewers. Alafu regular ni mimi. So usi mind.
Mm.
So feel special, eh?
Cases kama hizo ni mob.
Mm.
Yeah, unaweza sema yule jamaa huyo huyo.
Mhm.
Natoka hivi hata sifiki pale.
Mhm.
Yeah, naona tu pap pap, kila mtu chini. Mm.
Oh, unamaanisha nini? Sikuelewi.
Nasema naweza angalia balance yangu alafu nikose kufika pale hata mahali nilikuwa naenda.
Mhm. Oh, ah. Ah, usimind, usimind, usimind.
Yeah?
Hapo nayo I guarantee you inafaa tu tuamini.
Okay.
Madam, naona kuna Peter. Peter ni nani?
Peter ni mwenye anauzanga makaa.
Peter ni mwenye anauzanga makaa.
Mhm.
Okay.
Hiyo ndio last transaction yangu.
Mhm.
Yeah, nipita. Huyo.
Sawa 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 sawa. Peter tena ndio huyo hapo hivyo. Brian,
Brian mtu wangu tu huyo amjui huyo.
Elizabeth
Eh?
Duka. Tena nimetuma hapo pia.
Duka. Okay.
Najua ni duka.
Kelvin, that's a guy. Yeah, inaja kuangalia.
Ah, so ya unaangalia ya wana uangalii transaction yote.
Anaangalia tu majina, hata siangalia hata message.
Wewe ni mkora.
Kwa nini? Unajua nikiangalia transaction yenye tu maybe atasema huyo ni nani na alituma nini, ndio tunaweza jaribu kuangalia, eh?
Eh. Oh, lakini unajua sasa haizi jua zote. Zingine transactions zingine nafanya nikiwa huko shule, transactions zingine nafanya nikiwa town, unaelewa?
Mm. Okay.
Mm.
Yeah, so haizi jua zote.
Kuna Alice, Alice ni nani?
Alice, huyo ni mtu wa town, huyo hawezi mjua.
Mtu wa tano, eh?
Yeah, ni mtu wa town.
Okay.
Wengi ni eh?
Melissa? Melissa?
Melissa ni hiyo next week, unamjua?
Mm.
Mm.
Yeah, Melissa ni hiyo next week.
Kuna Aaron?
Ulikuwa unamtumia pesa mbona?
Sasa si nilikuwa nimenunua nini hapo nikienda shule.
Oh.
Yeah, ina. Si zote zote.
Huyo madamu unajua huyo Melissa?
Mm?
Unajua Melissa?
Zote si ni imeandikwa paid to. Si angalie, tunaona ni paid to.
Mm, yeah. Actually, yeah.
Yeah.
Mm.
So hiyo si hata iko na namba hizo ni mambo za pochi.
Oh, mambo za pochi.
Yeah.
Alafu unajua siku hizi pochi inamaanisha vitu tofauti. Kwa hivyo nafaa unatuambia ni pochi la.
Tunajua pochi ya pochi la biashara.
Ha.
Na
Ah.
Oh.
kuna ingine yenye unajua.
Eh, kunayo.
Eh, labda utuambie.
Ni chenye tumefikiria wote. Guys, ama vipi? Ah, but usijali kaka.
Hiyo yenye unafikiria mimi hiyo sijui.
Unajua kitu mimi inanifurahisha, Wakenya tunafikirianga somehow similar. So kuna vile we can tunaweza nyamaza
Sijafikiria hivyo.
Eh.
kweli aje?
Mm. Hivyo.
Ashafikiria hivyo. Okay, kuna Stella.
Mi ile najua hiyo yenu mfikirie tu.
Mm.
Mimi ile najua ni ile ya biashara.
Mm.
Mm.
Eh, eh.
Kweli. Kuna Stella kaka. Stella ni nani?
Stella hiyo ni nini counter huko shule. Hiyo school counter.
Mm.
Elewa.
Amani, Amani ni nani?
Amani nani? Amani huyo ni staff huyo haina.
Mm.
Mm.
Yeah.
Staff, eh?
Yeah.
Okay. Tena.
Mi hakuna kitu nitaficha hapo.
Mm.
Mm.
Tena kuna Amani kaka.
Lakini hata uangalie date. Si unaangalia date unaona hii ni kitambo.
Kweli?
Yeah.
Okay, Amani naona ulimtumia do ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 2.
Tarehe 2 this month.
Mm.
Yeah, ni wa shule tu.
Okay.
Yeah, Amani ni wa shule. Amani si yeah, ni colleague.
Oh, ni your colleague. Is it a lady ama it's a guy?
Ah, Amani si sasa hiyo ni lady.
Oh, Peace ndio mwanaume.
Yeah.
Ama Peace, guys, bado Peace ni ya lady.
Hizo majina zinaitwa ziko unisex.
Oh, unisex. Huh?
Mm.
Okay.
But Amani ni lady.
Mm.
Tunakuanga na yuko shule.
Okay, Shaban.
Yeah.
Oh, that's a guy.
Shaban.
Ndio.
Yeah.
Wacha tufanye madam, eh. Since naona hapo kila mtu ako na title, wacha tuingie tu WhatsApp, eh. We save the day cause pia jua ituachi.
Mm.
WhatsApp yangu?
Nitasema ukweli.
Tuingie tu WhatsApp at least apate some
I think hiyo utakuwa umeenda sana.
kweli.
Yeah, utakuwa umeenda sana. Unajua kuna vitu zingine zinakaa privacy.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua privacy ya mtu pia ni important.
Kweli.
Mbona singi lakini
Yeah. Privacy is very important.
Privacy ni important.
Yeah, very important.
hatuangalii messages ndani kama una kitu ya kuficha. Ni majina tu, ni hakuna kitu, ni majina tu tunaangalia chats zetu tunaongeanga tu na wao.
Mm. Majina tu at least unajua by now she is very curious.
Yeah.
So ni mzuri pia at least to satisfy her curiosity. Akaa hivi akijua ni aje, at least nilikuwa nafikiria hivi na hivi na hivi but finally sikupata na cheat na mtu.
Mm.
Unaona?
No, I don't buy that idea.
Mm.
Yeah, idea in WhatsApp, I don't buy.
Hatuingii kwa chat, ni ile tu venye majina zinakuanga hivi, tuna scroll tukiangalia.
No, si. Oh, ndio najaribu kusema, unajua hii Kenya siku hizi watu wana protect privacy.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Niko hapa, ako hapa, hata ingia kwa chats, tutaangalia.
Privacy. No, si hata si juu yako, but unaelewa mtu anaweza chukua kitu important. Unajua hapo WhatsApp ndio tuko na madocuments, kila kitu inakuwa hapo siku hizi.
Mm.
Si unaelewa? Ndio.
Hatutaingia kwa files.
So, but
Hatutaingia kwa files, eh.
Wacha tu tuangalie names ama basi tufanye hivi madam, eh.
no. Yeah.
Wacha unlock tuone kama amepin mtu.
Ama umearchive mtu. Ama hiyo ndio inakuwa toughest.
I think hiyo itakuwa umeenda sana.
Kweli?
Yeah.
Hapana.
Ama kuna kitu pia una hide. Kama una cheat pia unaweza mwambia.
Ah, not really. Mambo ya cheat hapana, but unajua
Mhm.
Mimi nataka uangalie.
kuna vitu unajua
Mimi nataka
Nataka tuangalie.
hii kitu
tuangalie.
Aha.
hii dunia kuna vitu mbili important, eh?
Mhm.
Na ni private.
Mhm.
Bibi yako is your private property.
Mhm.
Bibi number one. Eh?
Okay.
Maisha yako inafaa kuwa private.
Mhm. Okay.
Na hapo kwa maisha yako ndio unaingiana na hii mambo ya sijui mambo ya message,
So
Mhm.
mambo.
privacy, so kuna vitu sijui ziko kwa simu yako. I thought
No,
Mm.
kukaa.
wewe unajua, wewe si unajua kila kitu.
Aya basi, mbona siingie WhatsApp kama mimi najua kila kitu?
Madamu unajua? Madamu unajua?
Sasa ndo nataka kujua hizo vitu private. I thought mkiwa couple mnafaa kudiscuss kila kitu, whatever happens nafaa kujua.
Yeah. Ndio nasema hata vitu ziko hapo, unajua ni huyu ni kama
Mhm.
Ama tukupatie simu we mwenyewe.
tunamjua kama neme. Tunajua
Iko tu sawa ama pia naweza pea mpoa wako simu.
Eh, juu anaona privacy. Mi mwenyewe pia naweza angalia.
tunajua kama,
Eka fingerprint basi.
yeah, no problem, unajua nini tena inaisha moto hizi simu
Nini?
Mm.
ni kama eh?
Niko na power bank. Niko na power bank.
Ulikuwa umebeba kwa hapa.
Eh, mi hutembea na power bank yangu.
Oh, sawa, lakini haina shida bro, unaweza hold.
Kweli?
Yeah, wewe unaweza hold.
Mm.
Amefungua hiyo WhatsApp?
Acha tuone.
Ah,
Bado. Kaka, unlock tu.
Hakuna kitu ya privacy.
Unlock tu at least we prove your lady to prove wrong.
Mm.
Unajua labda ni kama nakushuku.
Ni nini unanificha babe?
so unataka kusoma message ya
Just unlock, atatuambia kile anataka tufanye.
Hatusomi chat, tunaangalia tu recent text ni nini.
Oh, tuangalie recent.
recent
Eh, na kuna jina fulani pia nataka kuangalia sasa.
Okay.
kwa hii test yako, hii subscription yako.
Oh, okay. Mhm.
So unataka ya WhatsApp peke yake ama?
WhatsApp tu ama kuna Facebook, una chat Facebook, TikTok.
No, I don't use Facebook. No, not a fan.
It is okay. Unlock tu nini?
Not a fan. Ya, hata WhatsApp, unaona WhatsApp natumia tu juu ni sasa kila siku hizi kila kitu ni na wacha nikutumie, wacha nikuforwardie kwa WhatsApp.
Mhm. Mhm.
Tu unaelewa hiyo maana digital world.
Oh, kweli.
So vitu mob, iwe documents, iwe nini, hizi sedha ni either wanatuma kwa WhatsApp ama iko kwa email.
Mhm. Mm. Mhm. Kweli.
Yeah. So hapa kuna important files sijui kama
Madam, si unajua kuna kudelete, but huwezi finya delete. Si ndio?
Eh, kuna kudelete lakini saizi venye tumempata hivi na anaanza kuwa secretive
No, not
Mm.
kumaanisha hiyo
really.
So kaka, fanya
Not really.
WhatsApp iko na kitu.
hivi, just unlock eh.
Yeah.
Madam wako she knows how to handle the phone.
Yeah.
So sikuwe na wasiwasi anaweza delete documents.
So you have nothing to hide.
Ah, sasa si wewe ndio ulikuwa unatu interview.
Si una kitu ya kuficha, mbona usinipee simu yako?
Eh. Ah, si natoa wapi? So wewe ndio ulikuwa unatu interview.
Mm.
Unaweza angalia tu, haina stress.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Haina stress. Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu.
Mm.
Yeah.
Okay. So kile tafanya madam eh? Normally,
Just hope to the Lord.
Yeah.
huh?
Naye namwambia to just hope to the Lord yo.
Oh, okay.
Ah, yeah.
Juu sijaishika hiyo simu, sijaingia WhatsApp.
Haina. So lakini inakuwaga hapo, si hata pattern unajua. Sasa no problem.
Okay, nimesearch love eh?
Yeah. Love.
So unaona kaka hata tuingie kwa text. Tuna search tu keywords.
Oh, una search keywords. Oh, text usiingie juu imebeba important files.
So singi. No worries unless utake niingie ama atake niingie, si ni wako.
Yeah. Yeah.
Na pia si unajua hii ni mali yenyu. So akidecide itabidi eh?
Simu. Yeah, file zingine ni zangu lakini huwa nashare na yeye. No problem, yeah.
Oh. Okay, imeandika love. Love naona imeleta kwako madam, congratulations. Okay, kuna group imeleta love. Okay, hiyo group acha tuone ni watu wangapi. Labda it's a group of two. Okay, group iko na watu 50. Acha tutoke hapo hivyo.
Love.
Imeleta love.
Heart.
Ah, love L O V E.
Love, love. Love hiyo ya letter. Oh.
Nieleze kabla nikasirike.
Gani hiyo ya hiyo?
Ya love, mbona uko na group inaitwa love?
Ah, imeleta ndani ya group.
Oh, ndani ya group. Ah, group niko kwa group mob.
Si group inaitwa like ni vile watu wana chat kwa group.
Niko kwa group mob.
Group gani?
Kuna hiyo group ya shule iko hapo.
Okay, acha tuone inaitwa nini.
Yeah, kuna.
Okay, inaitwa Love Affairs and Marriage. Okay.
Okay, aha.
Oh, hiyo hata ni ya church.
Hiyo inakubalika.
Hiyo hata ni ya church.
Really? Okay, naona love imeletwa kwa Amani, Amani, Amani nani? Ni mtu ama what's happening?
Ah, ah, money stuff.
Mhm.
Umesahau, tumesema si transaction money stuff.
Mm.
Ama ni staff. Eh, ama ni staff ni nini?
Mbona ah, ni
Si ni yule nilikuwa nakwambia.
Ni wewe mwenye umesema ni staff.
Yeah. Yeah,
mbona kuna love hapo ndani?
Okay?
ni secretary. Sijui nitamuexplain aje.
Sasa hiyo ni love between professional.
Naona?
Mhm.
No. Si amesoma kwa group, ni group ya.
Eh.
Sasa
Hapana, no, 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 no.
ni group.
Usimcontradict, amesema pia kuna love kwa amani.
Ni group, ni group.
Kuna love kwa amani.
Love imekuja kwa Amani kando, si kwa group.
Ah, umeipata kando.
Uonyeshwe.
Kando.
Umeipata kando.
Kando.
Eh.
Ah, bro, acha.
Ndio ndio hapo.
Ah, wacha tu. Umeipata kando wapi?
Ah, usichukue hiyo,
Wacha tu. Ah,
Tulia tu kaka.
mwache akae na hiyo simu.
ah, siwezi wasi.
Ah, mwache akae na hiyo simu.
Si ndio hiyo? Naona love imeleta kwa Amani.
Love kwa amani.
Kwa amani.
Mm.
Lakini ama imetumwa. Ah, angalia tu. Haina.
Amani ni nani na mbona ametumiwa love?
Ama amani ni staff tu ule wa nini.
Okay.
Tuingie tuone nini inaendelea, madam, mama.
Staff.
Wapi? Kwa nini?
Ingia, sasa ingia kwa hiyo chat,
Tuingie?
Unajua ile kitu nilikuwa nakwambia Mr.
ingia.
Nemwel. Unajua kuna nini? Usienge, kuna files usi bro nini?
Hakuna kitu kama files. Nielezee love mbona iko kwa amani?
Usiingie sana kwa
Kwa files.
Mbona love iko kwa amani?
Nisiingie kwa files.
Acha kunikasirisha.
Unaona hizo files zimetumwa kwa WhatsApp, ha? Hata utapata hata kina Mani wametuma files hata hiyo group.
Oh.
Mimi siko story za files, files zitumwe zisitumwe, mbona kuna love kwa amani?
So
Mbona kuna love kwa amani?
Sikia vile unamwambia love I'll be late. Ensure umenisainia nikikam wasinifine.
ati nini hiyo yote?
Mimi hadi sitangu hivyo.
Huh?
Ati?
Sitangu love.
Love I'll be late. Ensure
No, nini huyo umepata hizo
Mbona?
ukifika umenisa.
message wapi hiyo nini?
Usinishike, usichukue hiyo simu na usinishike.
Kaka si utulie, si tunasoma tu hapa hivi.
Sasa kuna unasoma nini?
Mbona kuna love kwa Achana na hiyo simu.
Ngoja kidogo.
Mbona kuna love hapo?
Unasoma nini? Ngoja kidogo.
Mbona kuna love kwa hiyo simu?
Tulia tu. Wa kaka.
Nilikwambia mambo ya nini?
Mbona kuna love kwa hiyo simu?
Si chill, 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 chill,
Eh?
Mbona kuna love kwa hiyo simu?
chill.
Si nilikwambia kuna hiyo group ya love ya.
Mbona kuna love? Kwanza hadi si simu, kwa simu of course itakuwa. Mbona kuna love kwa hiyo chat? Acha kunificha.
Kuna
Mbona kuna love kwa hiyo chat? Mbona kuna love kwa hiyo chat?
Chief, kwani umeona love wa?
Mbona Amani ametumiwa love?
Umeona love gani?
Mbona actually hadi anaitwa love?
No.
Okay, sikia.
Mbona anaitwa love?
Umeona love gani? Umeona love gani?
Mbona anaitwa love? Hebu
Wa,
Ngoja kidogo.
sema ingine.
mtu wako akamwambia ni sawa my love, usijali nikifika I must do that for you.
Eh.
Alafu leo mbona
Akifika
Kwa simu
unachelewa?
wapi?
yangu, kwa simu yangu. Kwa simu yangu.
Ama
Akifika wapi?
Wewe kwa simu yangu.
Nataka kuona.
Kwa simu yangu.
Hebu songa, songa.
Kwa simu yangu. Bro, wewe acha
kaka si chill, chill tu.
Nataka kuona.
nini utaharibu isho yenye ulikuwa umeanza hata
Nataka kuona.
Unataka
Nataka kuona.
nikaambia.
kuona madam?
Nataka kuona.
No, utaharibu yenye sio yenye tumeambia hadi watu wa subscribe surely. Shida iko wapi?
Hadi hujui kupronounce
Tulia tu.
Eh?
hiyo jina, hebu nataka
No.
Tulia some.
kuona.
Tulia some kaka.
Nataka kuona.
Nimesema hii ni unaona vitu zako zitaanza kuharibika
Nataka kuona. Nataka kuona.
Ah, tulia tu kaka, just chill.
bure bana.
I want to see.
Hakuna haja, hakuna. No, hakuna haja. Tusha
Wapatane wapi? Walisema wapatane wapi?
Okay, kaka, kuna kitu naficha.
hakuna kitu naficha.
Na mbona unakatalia
Sasa chill, chill
Fanya aje?
hiyo simu?
basi.
Mlikuwa mpatane wapi? Mbona anaitwa love? Si ni staff, mbona anaitwa love? Hii ndio reason unakataa niende shule na wewe, si ndio?
Hapana, huyu jamaa unasoma nini?
Hii ndio reason unakatanga ni kuescort asubuhi.
Unasoma message za huyu ama message za Amani?
Eh, sikia madam eh?
Amani kuna the last message naona ni file tu peke yake.
Kazi yangu ni kupigia
Hakuna.
Si chill kaka.
The last message naona ni file tu peke yake.
pasi, kazi yangu ni kupiga pasi nani shati yako pasi
Ni file peke yake.
Ni file tu peke yake.
asubuhi ndio uende impress Amani, si ndio?
Ni file tu.
Ah.
No, relax Si
Si ndio?
Kaka si ujibu mtu wako.
nini, ngoja kidogo tutakusema.
Mimi ni kubrushia viatu asubuhi wewe ndio impress Amani, si ndio?
Nini hii nini? Hii nini tu? Hii show tulianza kwa usiharibu tafadhali.
Ah, ni sawa, sisomi, sisomi, sisomi.
Nishaambia hata watu wa nishaambia watu wa
Haribu, maliza, soma kila kitu
Okay.
nini?
ushaanza, maliza.
Nishaambia.
Wa.
Cheki bro.
Achana na hiyo simu, niambie ukweli.
Ni yako ni gani? Usinipe simu yangu.
Achana na hiyo simu.
Madam, hebu soma.
Usinipe simu yangu.
Achana na hiyo simu.
Soma, acha asome. Wa, soma hapo kwa staff room. Wa.
Wewe wacha na mambo ya huyu jamaa, leta tu simu.
See you afternoon for nyama choma, kuku and drinks.
Leta simu. Leta simu.
Hii ni afternoon
Bana bro, sasa hizi ni gani
Tulia.
nilikupigianga simu, si ndio?
umeanza?
Ah, haina haja, haina haja.
Hizi ni gani? Hizi ni gani?
Tulia kaka, tulia kaka,
Achana na yeye, ni wewe
Hizi ni gani umeanza?
tulia,
naongelesha.
Hizi ni
relax kaka.
Ni wewe naongelesha.
gani umeanza?
Chill kaka, haina haja.
Hizi ni gani umeanza?
Rogers.
Shida yako iko wapi?
Sasa mbona unaniletea vurugu kaka?
Rogers.
Sasa hii nini unaleta?
Si umechill?
Hii ni afternoon nilikupigia simu. Nikakwambia ukuje kwa nyumba, si ndio?
Hey, guys.
Nakwambia nimepika, umeenda nyama choma and chicken with drinks na Amani, si ndio?
Wa.
Si ndio?
Nini bro?
Tuko?
Zima hiyo kamera yako. Zima hiyo kamera yako.
Mimi nataka ukweli. Usizime.
Zima hiyo kamera yako.
Acha hao viewers wako waone venye huyu kijana ni muongo.
Zima hiyo kamera yako. Zima hiyo kamera yako. Zima hiyo kamera. Unataka kuniharibia kazi.
Tulia.
Haya.
Tulia.
Sema.
Wa.
Usinikaribie, mimi nataka uniambie ukweli. Niambie ukweli kama umesimama huko, usinikaribie, usinikaribie, niwaache.
Ngoja. Ngoja, wacha na maneno yangu. Leta.
Mbona Amani ametumiwa love? Mbona Amani ametumiwa love?
Amani nitakuelezea, nitakuelezea.
Mbona mlikuwa mpatane afternoon?
Leta tu.
Acha niendelee kusema usinishike, usinishike.
Kaka, mbona sasa uko violent?
Sasa niko violent na wewe ndio umeleta hii kitu yote.
Kaka si tulie, tulia kaka, Madam.
Sasa ulikuwa umeninia.
Kuja uone hii pia.
Ulikuwa umeninia.
Toka, toka.
Tulia bana.
Ngoja. Ngoja kiasi, ngoja.
Eh.
Soma hii text.
So una
Anaulizwa kama amemeza pitu. Mbona alikuwa anafaa kumeza pitu?
Wa, kaka.
Pitu ni ya nini?
ngoja kiasi, ngoja kiasi.
Pitu ni ya nini? Ama kuna switi mpya inaitwa hivyo ni mimi sijui.
Wacha.
Ah, hakuna switi.
Pitu ni ya dawa tu moja najua, si ndio?
Bwana wewe mambo yako ni gani unashinda kukichochea hii kitu? Mambo yako ni gani?
Mimi nataka kujua ukweli.
Asi ananiuliza swali mimi namjibu.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Mbona anameza pitu? Ni mimi
Wewe nyamaza.
Madam amemeza pitu.
nakuongelesha Rogers, I'm the one talking to you.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza,
I'm the excuse, achana na mwenye anatu interview.
wewe nyamaza, wewe achana na wewe, achana hii story.
Achana na yeye. Achana na yeye.
Achana hii story.
Sasa shida ni gani?
Achana na yeye. Ni mimi nakuongelesha.
Wachana hii story.
Mimi sina story yako kaka.
Achana na yeye. Mbona nafaa kumeza pitu?
Wachana hii story.
Mbona nafaa kumeza pitu?
Wacha nitakuelezea.
Mbona nafaa?
Acha.
Sitaki kuelezea baadaye, nataka kuambiwa
Nitakuelezea,
Anaambiwa ameze pitu
saa hizi.
nitakuelezea.
madam.
Ameambiwa ameze pitu.
Nitakuelezea, nitakuelezea.
Hey, kaka.
Wacha na hii story, wacha.
Achana na hii simu.
Kaka why?
Achana na hii simu. Mbona nafaa kumeza pitu?
Sasa simu si ni yangu.
Mbona nafaa kumeza pitu?
Simu si ni yangu. Simu si ni yangu.
Sijali. Mbona nafaa kumeza pitu?
Simu si ni yangu. Si wacha nitakwambia
Wa,
Hakuna kitu ya kuniambia
relax.
madam hebu nione.
baadaye.
Relax ni kama
Hakuna kitu. Usinishike uso, utanipea rashes.
Okay, kaka. Why?
Mimi kazi yangu ni kupigia mtu
yaani bado
Sikia madam vile anamwambia tulia,
shati yake pasi asubuhi.
una nini?
si tulie, tulia kaka, chill.
No, hapana, wachana simu
Ngoja
Hutaki kweli,
yangu bwana.
asubuhi.
Wachana.
hutaki kweli.
Ukweli gani unataka gani?
Madam, hataki kweli.
Ni ukweli gani unataka bro?
Kaka, si
Shida
Mimi nataka ukweli,
chill,
yako iko wapi?
piga hiyo simu.
si chill kaka.
Wachana simu yangu, utanivunjia simu.
Toka hapo, mwachilie.
Madam.
Piga hiyo simu.
Utanivunjia simu.
Piga hiyo simu.
Utanivunjia simu.
Madam,
Utanivunjia simu.
Songa nyuma.
nifanye aje madam?
Utanivunjia simu, utanivunjia simu.
Ah, shika madam basi.
Wachana na simu yangu.
Usimpatie hiyo simu,
Wachana na simu yangu.
Kaka, siwachilie tu.
usimpatie hiyo simu.
Wachana,
Wachilia. Songa
Ama
mtanivunjia simu bwana.
nyuma.
kuna kitu naficha?
Songa nyuma.
Mtanivunjia simu, mtanivunjia simu.
Rogers, ni mimi unasukuma?
Cheki.
Ni mimi
Pole, pole, Wewe bro, kwani ulikuwa umenileta hapa juu?
So guys, anamwambia by the way. Tulia.
Ulikuwa umenileta hapa juu.
Wah.
Ulikuwa wewe wacha niulize.
Wah.
Nampigia, niwachilie.
Wacha niulize.
Ah, guys, hata siwezi soma simu.
Niwachilie, usinishike. So you have nothing to hide.
Issue ni staff room.
Wacha.
Mbona na meza pitu? Mbona na meza pitu? Mbona naitwa love?
Sasa hizi ni mambo gani? Hizi ni mambo gani?
Mbona mlikuwa mnapatana afternoon? Hii ni ile time ulikuja home kwa umeelewa kuja hapa
Simjibu.
Sasa bro, hizi ni mambo gani?
kunitapikia kwa nyumba, si ndio?
Ha?
Mimi nipanguze na
Hizi ni mambo gani? Hizi ni mambo gani?
Ah, ni madam anaongea, si mimi
Hizi ni
Imagine,
naongea.
hapana, si wewe ndio
Si madam,
imagine.
umeleta hii story wewe. Hizi
nini happen?
Kitu yenye mimi nilipanguza, alikuja kunitapikia kwa kapeti
ni mambo gani? Hizi ni mambo gani?
Kaka,
yangu.
Wewe ulikuwa unataka
ngoja kaka.
Anakula nyama choma na mwanamke
Chill, chill kaka.
ulikuwa unataka kumrembo.
mwingine. Naona hadi ametapika mfupa ya kuku na yote sijapika kwa kuku wiki.
Sasa namtakaje? Si mrembo ni wako.
Mbona unaleta hizi story hapa?
Sijapika kuku kwa nyumba yangu wiki nzima, anakuja kunitapikia kuku kwa nyumba.
Wa, kaka.
Sawa sawa.
Kuku yenye hadi sikuona.
Kaka, mbona unafanya hivyo?
Mimi mwenye nasafisha hiyo gari na
Hmm?
We wacha kuniongelesha bro.
kusaidia uongo.
Wacha kuniongelesha.
Ah, mimi
Uongo.
Wacha hapana, usiniulize swali.
nauliza tu swali. Aya, acha niulize madam.
Kutoka saa hii wachana na mimi.
Madam, ati amefanya nini?
Sasa saidia hiyo.
Sitaki kujua, achilia hii simu. Tunapigia huyo Amani. Tunapigia Amani. Achana na yeye.
Sasa Amani unampigia juu ya.
Kaka, hata hutaki nisome?
Sasa Amani anapigiwa juu ya. Unaweza sasa wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Tulia, tulia kaka, chill. Madam, madam pigie tu Amani.
Sasa shida yako ni gani?
Juu sasa huyu,
Nimpigie, si ndio?
Sasa wewe
mpigie tu huyu naona ananigeuzia noma. Just call Amani.
Wachilie hii simu.
Acha tu ampigie.
Wachilie hii simu.
Kama ako kwani kuna shida, si watajuana kaka.
kwani we bro, wacha hii story, wacha hii story.
You will unite them.
Shida yako iko wapi?
Madam, tuweke tu loudspeaker.
Mbona unataka Mbona unataka kuniharibia?
Ah, sasa wewe unaleta vurugu.
Mbona unataka we ngoja, wacha nikwambie. Ama ngoja kiasi.
Kuja hapo uongee na bibi yako. Kuja uongee na love wako.
Wah, kaka. But why you do that?
I do what but ang padi.
Relax.
Hizi ni nini? Usikae hapa karibu tafadhali. Wacha na mambo ya Amani. Nitakuelezea mambo ya huyu.
Usikate hii simu.
Nitakuelezea hii maneno. Wacha na hii story. Wacha na hii story.
Ina ring.
Nimesema ongea na yeye.
Wacha na hii story.
Amechukua simu, ongea na yeye.
Wah, imekatika madam. Eh.
Bro, sasa hizi ni mambo gani umeanza hapa? Hizi ni mambo gani? Ha?
Kaka, mimi si nimesoma tu simu.
Sasa unasoma message ya nani?
Na hata hujanipea time nisome. Tulia, tulia kaka.
Unasoma message ya nani? Hii mambo ya simu ulikuja nayo kwa nini?
Kaka, sifai kupigana kwa video. Kindly, just cool down.
Na mbona unataka kuniharibia kazi?
Ah, mimi nimesoma chat.
Mbona unataka kuniharibia kazi?
Mimi sijaribu kazi.
Nilikwambia nini WhatsApp yangu usi.
Hebu mwambie ongee na bibi yake. Love. Ongea na love wake.
Hello?
Weka hiyo simu speaker.
Hello? Amekata tena.
Piga tena.
Oh.
Tutapiga hiyo simu hadi achukue.
Wacha na mambo ya content creator.
Tutapiga hiyo simu hadi achukue.
Ufanya aje? Wacha na mambo ya content creators hapa. Tuende.
Aya, niambie ukweli.
Wacha tuende.
Sawa, nimeachana na mambo yako.
Haya, wacha tuende.
Usinishike, tunaenda wapi na wewe usinishike. Nimeachana na mambo ya content creator, niambie.
Wacha na mambo ya content creators.
Amani ni nani? Mbona anaitwa love? Mbona anameza pitu?
Madam, ana credit, tutampigia nako.
Nataka kujua ukweli. Line 2, line 2 ina credit. Angalia line ya pili ndio unaona iko na credit.
We bro, mbona hii story umeshikilia sana? Yaani shida yako iko wapi? Mbona hii story umeshikilia sana?
So tulie kaka, tulia. Tulia kaka.
Mbona umeshikilia hii story sana?
Ah.
Hebu muondoke.
Manze.
Mbona umeshikilia hii story sana?
Toka hapa. Toka hapa.
Sasa chill.
Mbona umeshikilia hii story sana?
So chill kaka, chill.
Unanisukuma.
Bana, mbona umeshikilia hii story sana?
You think unanisukuma?
Sasa nifanye aje, nifanye aje? Unataka ngoja nifanye aje?
Mbona umeshikilia hii story? Mbona
Nipe hiyo simu.
Shika madam.
umeshikilia hii story? Wachana mambo ya simu yangu.
Ah, guys.
Mtanivunjia simu.
Usinishike.
Mtanivunjia simu.
Eh, kaka.
Mtanivunjia simu nyinyi watu.
Usinishike.
Sawa, ngoja
Usipoongea na yeye nitaongea na yeye.
nitakuelezea. Wacha na story ya huyo.
Eh, guys, ama tufanye aje? Tuachane nao.
Wacha na story ya huyo mtu.
Hadi ana credit.
I create.
Simpigie madam nako, mpigie nako.
Usinishike na usichukue hii simu.
Hey, secretary, kaka unakula secretary.
Imagine.
Bana, what was your target in this?
Mi kazi yangu ni kutengeneza vitu kwa nyumba, kupiga pasi.
Kunisimamisha hapa, target yako ilikuwa ni nini?
Hmm?
Hey, kupiga nguo pasi alafu hey.
Target yako ilikuwa ni nini?
Ah, mimi nimesoma tu chats.
Unasoma nini yangu ya nini? Target yako ilikuwa nini?
Tulia.
Acha hadi ni buy credit.
Ah, mimi sina target.
Target yako ni nini?
Mimi ni interviewer.
Inayo, hey, inayo lazima nijue ukweli.
Target yako ilikuwa nini? Ha?
Saa hii.
Unanisimamisha hapo. Yaani unataka nini bro? Shida yako unataka nini bro?
Chill bana. Tulia, tulia. Chill, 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 chill.
Unataka nini bro? Unataka nini bro?
Kaka, I'm not allowed to do this. Just cool down.
Unataka nini? You are allowed to ruin my marriage, eh?
I'm not allowed, kaka.
You are allowed to ruin my marriage.
It was an interview, but umefail. Na wewe sasa, instead of cooperating, kaka, instead of cooperating, unakuwa violent.
Which kind of interview? Mbona mnaingia privacy ya mtu? Ni interview gani?
Just cooperate.
Leta.
Usishike hii simu. Usishike hii simu.
Sasa unaona hii mambo umeniletea?
Hmm?
Unaona hii mambo umeniletea?
Mambo haijafanyika kaka. Hiyo tu amerealize.
Unaona hii kitu umeniletea?
Si amerealize, madam.
Amerealize nini? Na bado unakuja tu, una amerealize nini?
Wa, si wataongea.
Wacha na hiyo story tu tafadhali tu.
Achana na hiyo. Usinishike. Na hii simu yako inakaa vibaya.
Shida yako iko wapi boss?
Hmm?
Shida yako iko wapi?
Mimi sina shida kaka.
Nimekufanyia nini?
Kaka, mimi I'm just supposed to deliver.
Nimekufanyia nini? Mbona why are you doing this to me?
Mbona unarudi maisha yangu?
Nimefanya kitu kweli?
Kwani mtu wako hajui kuchukua simu?
Nimeruin kitu.
Hello? Hello? Naongea na nani? Naongea na Amani?
Money?
Am I speaking with Amani?
Yes, it's Amani. How may I help you?
What is your relationship with Rogers?
Rogers.
Mm-hmm.
Rogers is my love. Why?
Your love from since?
Sasa ona bro. Sasa ona hizi ni nini? Hii ni
What's going on?
You are talking to the wife.
Who are you?
You are talking to the wife. Nimekuwa na yeye. It's going to 2 years. It's heading to 2 years and counting. Ni unaniambia wewe ni love. Na nadi kwa simu anakuambia umeze P2. P2 ulikuwa na meza ya nini?
Ati wait. Kuja sana bibi. Kuja
Uko wapi?
Bro, sasa hizi ni nini?
sana bibi.
Hizi ni nini umeleta hapa?
Rogers ako na bibi na ndio unaongelesha.
Shida yako ni gani?
Ndio unaongelesha. Unakaa wapi?
Unajua hii ndio wewe ndio kosi ya hii kitu.
Ongea na Amani.
Why?
Hapana, naongea na mani, naongea
Si
Unakaa wapi?
na mani,
ongea na Amani bana.
Shut up, I'm on call.
naongea na mani ya.
Shut
Talk to
Naongea na mani ya.
up.
Amani, talk to Amani.
Simsikii.
Naongea na mani ya.
Unaniongelesha.
Kaka.
Si wewe,
Wewe
Naongea na mani ya.
ndio bwana yetu hapa
ndio unamweka na kwa wasi.
Naongea na mani ya.
anaongelesha. Uko wapi sahi?
Wewe ndio unafanya kwa wasi kaka. Ongelesha kwa wives.
Bana usiniongeleshe wewe, usiniongeleshe hivyo
Na kuongelesha kama
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni
venye unataka.
bibi ya Rogers.
sawa.
Usiniongeleshe hivyo venye unataka.
Uko wapi sahi?
Ah, tulia kaka, chill.
Usiniongeleshe. Mimi nitakupiga mabare hapa saa hii.
Anajua ni mbali, si ndio?
Sawa?
Kaka, si tulie tu.
Usitoke, tunakuja na yeye.
Nitakupiga hapa mabare saa hii.
Chill, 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 chill.
Tunakuja na yeye. Usitoke nyumbani.
Unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Nitaongea na yeye.
Ongea na bibi yako. Muongeleshe, anataka kukuongelesha.
Unaona?
Babe,
Ati babe. Babe.
Nitakuelezea sasa.
Babe.
babe,
Nitakuelezea. Uko? Uko?
babe.
Uko?
Nimekupigia mara ngapi ushiki simu yangu? Uko wapi?
Sawa. Nitakupigia, nitakupigia, nitakupigia.
Umekuwa ukimpigia simu, si ndio?
Nitakupigia. Sawa.
Umenikatia simu babe.
Nitakupigia ndio. Wewe wacha maneno mingi.
Utampigia, utampigia.
Shida yako iko wapi?
You have the audacity to tell me utampigia.
Angoa sina ndio nakwambia hapana, hapana.
Mtanimalizia minute amesema ako kwa nyumba.
Wacha nitani.
Utampigia, utampigia. Uko serious kabisa utampigia? Ni unasema hivyo mbele yangu after kupata utampigia.
Bana, hizi ni nini umeniletea hapa? Umelikuwa
Ah,
Utampigia
umeniletea hizi vitu zote.
mimi hata sijasikia hiyo.
ukimwambia, ukijitetea tena, si ndio?
Hujasikia we bro, wacha
Utampigia.
Madam.
hii mambo. We bro.
Mwambie twende kwake.
We bro.
Kwa nani?
Haki sina nguvu ya kusukumana na mwanaume. Mwambie twende kwake. Amesema ako kwa nyumba, nimemwambia asitoke.
Kaka, si umpeleke kwa mtu wako.
Bana bro, nimekwambia wacha
Tuende tuone Amani staff ni nini wako na hiyo yenye sina yenye anaitwa love. Hiyo jina mara mwisho umeniita ni lini? Kazi tu ni babe. Kumbe hapo kuna mtu kwa hii simu anaitwa love. He's romantic and I don't know. Ndio najua saa hii. Unabeana hadi P2.
bro, umeamua kuniharibia maisha.
Mimi nikiambiwa I'm being saved for marriage, anabeana P2 huku nje.
Umeamua kuniharibia.
Ana make out na watu huku nje.
Umeamua kuniharibia.
Ni mimi nataka kuletea magonjwa, si ndio?
Kaka, si umenunua P2. Ananunua P2.
Fanya aje, fanya aje.
Si ulikuwa umeniambia you're celibate till marriage, kumeenda aje? Mbona na meza P2? Mbona na meza P2?
Fanya aje, fanya aje. Hii nini tumetoka nao mbali, wachana hii. Wachana hii story mingi.
Hakuna kitu ya kutoka nayo mbali. Huyu mwingine aliingilia katikati, aliingililia wapi?
Wachana hii story mingi. Hatuwezi kosana juu ya stranger tumepata kwa barabara tafadhali, hatuwezi kosana.
Huyu stranger amefanya tujue ukweli. Na mimi nataka tuende kwa Amani, unielezee Amani ni Kai.
No, no, hii ni content creator. Hii kitu ni content creator. Hii kitu wachana na yeye.
Mimi nataka kujua ukweli.
Sawa? Wachana na hizi vitu.
Mimi sina nguvu ya kuchapana saa hizi, nataka kuanza kulia saa hizi, mimi nataka unipeleke nijue Amani ni nani. A while ago hapo umesema ati you're going to marry me sijui next year hapo katikati. Ulikuwa unakuwa na Amani kando? Amani kimeza pitu juu yako.
Bana bro.
Twende kwa Amani.
Bro, bro.
Twende.
Si
Nionyeshe njia, twende.
Mpeleke tu kwa Amani kaka.
Nipeleke kwa Amani.
We are sorry.
Nipeleke kwa Amani.
Mpeleke tu kwa Amani.
Nipeleke kwa Amani.
kwa maana unataka kwenda kufanya nini?
Nipeleke kwa Amani.
Unataka kwenda kufanya nini?
Nataka kupatana na Amani mwenyewe nione vile.
Hapana, unataka
Amekwambia madam ako wapi?
Nipeleke kwa Amani.
Okay.
Ameniambia kwa nyumba.
Nikujoin tuende.
Anajua njia. Apparently walikuwa wapelekane, walikuwa wapatane.
Wa, kaka.
Walikuwa wapatane. Nika tulikuwa tutoke to buy shopping, alafu atoke zingine bas.
Akurudisha toke. Okay.
Anirudishe atoke.
nasikia naumwa na kichwa juu ya
Tuende kwa Amani basi.
Thank you.
historia.
Mwambie twende kwa Amani.
Kaka, twende tu.
Bana bro, usiniongeleshe tafadhali.
Twende kwa Amani.
Okay, I'm sorry, I'm
Nikikuona nakasirika.
Twende kwa Amani.
sorry, I'm sorry.
Nikikuona
Twende
Twende tu, twende tu.
nakasirika.
kwa Amani. Twende kwa Amani.
Naenda kwa amani kufanya. Sasa si nimekwambia wacha tufike mahali tulikuwa tunafika, alafu hii story tutaongelea.
Twende kwa Amani. Twende kwa Amani. Twende kwa Amani. Achana hadi na hiyo supermarket. Tumesikia siwezi jipeleka, niko na miguu.
We ngoja.
Twende kwa Amani. Oh Jesus.
Wewe ngoja. Unaona huyu mtu ameniweka kwa kamera.
Twende kwa Amani, acha kunishika. Acha kunishika.
Huyu mtu ameniweka kwa kamera tafadhali.
Acha kunishika. Twende kwa Amani.
Job yangu ikiharibika juu ya hii story.
Twende kwa Amani. Unajua kuna siku ilikuja nikasikia hadi scent ya perfume ya dem. Nika assume. Nilisikia hiyo scent nika assume, nikasema labda amekuwa in contact maybe with a parent, maybe kulikuwa na hiyo juu ni mwalimu. Kumbe amekuwa na Amani. Mimi kazi yangu ni kuprepare mtu kwa nyumba ili apatane na Amani.
Bana we bro, we.
So chill, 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 chill. Vurugu haina haja.
Rogers, Rogers, twende kwa Amani.
Tulia kaka, tulia, chill.
Twende kwa Amani.
Chill kaka.
Twende kwa Amani. Sijui njia ni gani, twende kwa Amani.
Hakuna hakuna
Okay, ni wapi? Si atupeleke tu.
nauliza nani?
Twende kwa Amani.
Chana mimi. Nini, wacha tufanye hivi.
Twende kwa Amani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, utanirarulia shati.
Tembea, twende kwa Amani. Sijali. Twende, si ni shati nimepiga pasi.
Utanirarulia shati.
Ndio ulikuwa ndio furahisha Amani na leo jioni nitairarua.
Hapana, utanirarulia shati.
Twende, ndio msaidie kuirarua ndio kile mlikuwa mnaenda fanyani huko ndani. Twende kwa Amani.
Fanya aje? Fanya aje?
Fanya aje?
Unaniklikia?
Hapana, hapana.
Unaniklikia, usinishike na kwambia utanipatia rashes, utanimalizia perfume. Twende kwa amani. Na ndio hadi anakupigia tena.
Sasa hizi ni mambo. Hello? Hizi ni mambo gani sasa? Hizi ni Hello?
Mbona unamuita my love na nimekuambia ako na bibi? Mbona unamuita my love? Sinyamazi, mbona unamuita my love? Usitoke kwa hiyo nyumba, namleta mimi mwenyewe na hizi vitu zake venye zimeparara hapa saa hii.
Go
Nimekwambia namleta yeye mwenyewe. Utaniambia mbona ulikuwa unameza pitu juu yake?
fanya aje? Amani fanya aje?
Kazi yenu ni kutoroka shule ndio mwende mpatane, mwende mkule nyama choma mlewe.
Sasa nini? Kata tu hii simu.
Usikate hii simu ndio usitoke mali huko.
Kata.
Kaka, si tuende tu kwake rahisi.
Usitoke mali huko.
Nataka kuenda huko kufanya nini?
Usitoke mali huko.
Ushaniharibia nini unataka kuenda huko tena?
Madam, si tuende tu. Ni wapi kaka?
Sijui njia ndo nataka niongoze.
Kaka, tupeleke tu.
Twende.
Which direction is it?
Wacha.
Na ni saa hii. Mbio. Hii jua ni kali, nataka kusimama haraka.
No, hii mambo ya amani nitakwambia. Sawa.
Twende. Njia ni gani?
Nitakwambia hii mambo. Nitakwambia hii mambo.
Ongoza njia. Ongoza njia.
Nitakwambia hii mambo ya amani. Wacha.
Ongoza njia.
Si
Unanikasirisha, ongoza njia.
sasa niache yule mtu nilikuwa niende nipatane na yeye anipee.
Hakuna, achana na yeye, anaweza ngoja. Njia ni gani? Twende kwa amani. Saa hii. Saa hii. Si saa ingine, saa hii. Wewe na wewe utufuate, wewe ndio umeleta hii drama yote.
Haina shida, nitawafuata.
Twende.
Nitawafuata.
Tembea.
Unataka kuamini huyu jamaa?
Njia ni gani?
Unataka kuamini huyu jamaa?
Njia ni gani? Njia ni gani?
Sasa haya, sawa, ngoja, wacha nimekubali tunaenda.
Nimekuuliza njia ni gani?
Alafu huyu anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini? Wacha wachana.
Wacha akuje amalize drama alianzisha. Si ni ametusimamisha kwa barabara kutuuliza hizi maswali zote.
Wacha. Hapana, hapana, wachana mambo ya content creators.
Wacha amalize hii drama ameanzisha.
Wacha tuende tumalize hii story. Hapa wachana
Tufuate.
Sawa, haina shida.
mambo ya content creators.
Twende.
Cameraman, twende tu hivi.